Shule yetu.
Katika kaunti ya Kisumu wameelezea matarajio yao mbele ya ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza. Kwa mara ya nne tangu kuchaguliwa alipokuwa rais nchini Septemba mwaka jana, rais anatarajiwa kuzindua miradi mingi ya maendeleo eneo hili, huku lengo kuu likionekana kuwa nia yake ya kufufua uchumi samawati ili kupata faida kuu ya Ziwa Victoria na kuwavutia wakazi ambao wanaonekana kuegemea upinzani. Viongozi hao wametoa wito kwa wenyeji wa Nyanza kukumbatia miradi ya maendeleo inayoletwa na serikali ya sasa, wakisema kuwa miradi hiyo inanuia kuwainua kiuchumi.
If the president is coming, the president is not just coming as a leader of UDA party, he's coming as president of the nation, of the country. And we cannot exclude ourselves from development because maybe majority of us did not vote for the president. As much as majority did not vote for the president, we have got the right to actually enjoy the resources that belong to this nation. And the president has seen it necessary to have Luo Nation, to have Kisumu as part of the places that are enjoying this. The president is not discriminating. Let us not discriminate. Let us not have politics. We actually deserve the right to enjoy the fruits of independence, the fruits of this nation.
We are excited that the president is indeed approving to Kenya that he is a national leader and that he is not discriminating against any region. And we are happy. We just want to tell the president that he is very much welcome. We expect him to visit the office and, of course, also to have some time with the members and the leadership of Kisumu County so we can share a few of our good things and a few of our challenges regarding membership registration.
Naomba wa vijana wote kutoka hii eneo tutoke nje tukaribishe president. Hii ni president ya Kenya mzima, lakini lazima tukae pia tukijua ni mmoja wetu, tena kiongozi wetu wa UDA.
Ubunifu wa utengenezaji wa kofia zinazovaliwa na wanaume wa dini ya Kiislamu maarufu walahi.